Jamani. Wife, hebu lamka uniandalie chai, nataka kuwahi kazini.
Dada kazi haipo.
Yaani mke wangu, unanisoya mimi?
Hebu naomba niache nilale.
Yaani wewe kila kitu tu dada wa kazi, dada wa kazi. Hivi mke wangu ukoje?
Sasa umeleta wapi? Nimemleta ili atusaidie kazi. Sasa unataka mimi nitumike tena? Tena nazo lipa za nini sasa?
Kwa ile tu tunapomlipa ndio maana yake tunasema mpaka tumnyanyase mpaka.
Haya, naomba niachie fujo basi.
Yaani angalie kila kitu.
Jamani, hii sikusumbuana sumbuana kabisa. Sasa kama yeye ni la mke na mke, dada wa kazi sasa wa nini sasa?
Wife, mbona muda wa kazi na hujanipigia pasi?
Hivi tutasumbuana mpaka lini?
Hii ya kunipigia pasi hapa ni jukumu yako mke wangu.
Dada wa kazi jamani, si yupo?
Yaani hata vazi zangu.
Yeye unajua kabisa utanigondesha wewe. Unajua? Unapo utanigondesha wewe mwenye nyumba.
Haya. Yaishe basi. Mke wangu mimi nakupenda. Wife, mimi naondoka.
Haya. Kazi njema.
Shemo asubuhi.
Ah, salama. Vipi?
Salama.
Eh. Ah, pole sana majukumu.
Asante. Karibu chai.
Asante. Ah. Chai niandaa haraka haraka.
Nishamaliza, tunajua napenda kazi.
Asante. Vipi? Hivi siku zote hizi umeishi hapa? Hujaelewa tu kuwa nazungumza Kiswahili.
Ah, hapana hata.
Ha. Jamani. Asante.
Ni karibu. À votre soif.
Ah, bwana. Sasa hapo nitajibuje?
Shemo, utasema tu merci.
Merci. Oh, asante. Ila ujitahidi kwa Kiswahili.
Safi mke wangu. Karibu chai.
Siko tayari kwa chai.
Utatumia chai?
Siko tayari. Endelesha tu.
Wife. Mimi naweka simu.
Haya. Fido. Fido.
Be dada.
Pepe juma mara moja.
Mio dada.
Naomba uniandalie chakula.
Chakula gani dada?
Yaani hapa hakuna kitu ambacho mtu anaongea alafu na kiendeki. Unataka kuniambia mboga imeisha ndani ya fridge?
Hapana dada, kuna kidogo.
Haya, niandalie mboga na utie na mayai kidogo.
Ndio dada.
Tena harakishe.
Sawa dada.
Fido.
Abe dada.
Andaa na karoti pembeni.
Ndio.
Harakisha.
Dada ni ae.
Karibu jisi, karibu.
Nishakaribia.
Karibu kama tu pale.
Ndipo hapa.
Sasa unaona hapa niko busy, niko afaka kazi tena utani utifaka sasa.
Sawa, endelesha kazi yako mimi naikala.
Karibu sana kwa.
Nambari kwanza basi.
Bien.
Dada. Hii jua ni ya makali, mimi nenda kwanza ikala kubaridi.
Sawa. Kama kwa pale nimalize hapa hii tu mwa nipewe uniambie.
Nikale tena hapa.
Sio kala kubariki.
Vile njonge. Ni vile sawa nakula. Sawa. Dada, ushapendeza.
Haiko hata sana.
Hawezi jiona hata. Mwenye kwa kuona njoo manezi kwambia. Hapa ndio kuna kustahili kabisa. Njoo na ninepa.
Nipatie siku magodi niweze nisikie hata kidogo.
Fido. Dadako alipata bwana mzuri.
Mimi najua tu mko hapa hivi.
Dada, tena kupenda tena kutoka wapi?
Chua sina kwa. Alipata bwana mzuri ndio, mimi sasa. Nyumba yenye Ulanga ya mwezi jua kwa nalipia.
Unamaanisha nini?
Mimi najua tu kwa penda kukochi.
Kuposha tena.
Basi chunga chunga nikuonjeshe ndio mimi sitakumalizia. Nakwambia dadangu alipata bwana wa mzuri me anatesa bwanake.
Unaona mapenzi moto moto atamtesa.
Mapenzi moto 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 wewe kwanza unaishi huko ndio ase moto moto. Unajua mapenzi moto moto. Ile ni
Sina wana mahaba yani.
mahaba.
Hata na wewe umesikia wivu.
Hivyo hakuna Mungu alikuwa basi nampatia mama moto moto kama hii nyumba inakuwa hivi. Kidogo na kidogo maisha kwa kidogo na kidogo maisha ni mzuri.
Ndio mapenzi hiyo kuna kupatana na kidogo kadogo. Unajua? Hiyo ndio upendo yani.
Niko na kazi yangu pale nilikuwa nafua. Acha niende malizisha.
Sasa maliza watu kuchange tuchana niende mzangu.
Tutaonana tu.
Sawa.
Hakuna hata shida, tutaonana tena.
Sawa dada.
Sawa?
Sawa, tutaonana nyingine siku. Wewe maliza na kazi yako.
Haina hata shida.
Sawa dada. Okay, dada kwanza bye.
Okay, bye.
Yes. Oh, no problem, no problem. Tell them to wait me some minutes.
What?
Yeah, narudi sasa hivi. Sasa hivi nimefika nyumbani ila nimekuja tu kutumia lunch alafu narudi. Waambie wanisubirie hapo na nakuja sasa hivi. Haya. Okay. Thank you.
Karibu.
Wife. Mambo. Wife, vipi umeshindaje hapa?
Tuko salama.
Oh. Asante.
Za kazi.
Ah, kazi salama tu.
Haya.
Ya. Ila wife, nilikuwa naomba uniandalie chakula ili nile, niwahi tena kazini. Unajua this is lunch time.
Fido.
Eh, dada.
Chakula kijaiva.
Ah, kwanza usiseme tupike maharage.
Ndio kusema maharage haivaki.
Hayaivi.